Wa afya na umekuwa na mchana mtulivu. Karibu ndani ya habari za Pepeta TV. Msomaji wako ni Lino Bimbo. Na moja kwa moja tuanze na habari kutoka katikati mwa jiji ambapo sasa hivi labda baadhi ya wanaharakati wanaendelea na shughuli hapa na pale kujiandaa kwa mchakato ambao wamesema lazima waweze kutafuta haki kwa baadhi ya wale tutasema ni waliojeruhiwa na vilevile waliopoteza maisha katika maandamano ya mwaka jana ya vijana Gen Z wa kupinga habari ama wa kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Na sasa hivi labda tutakuwa tunaungana na ripota wetu katikati mwa jiji kuweza kusikia mambo itakuwa vipi na vilevile kutupatia taswira kamili wakati ambapo maandalizi yanaendelea pale katikati mwa jiji.
Alright, imetimia mwendo wa saa 8 dakika ni 59. So hii show yetu ni ya Vipawa Sawa. It's all about talent. Ah? Ukiniona you just see pure talent. And I told you talent is everything. Talent, talent, talent. Talanta, talanta, talanta. Narudia tena, talanta ni kila kitu. Na leo kwenye show yetu ya Vipawa Sawa ni mambo na talanta. Leo tunakuza mziki peke yake na ndani yetu tuko na msanii. Ah? Niko sure kabisa you people you've never met these artists and we are very very ready to give them a platform. Okay? We are very very ready to give them a platform. Alafu iko hivi, it's fun. It's fun and it's a game. So wasanii kwa wiki nakuletea wasanii wangapi? Watano. Na wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, wewe ndo unanipa ni nani namba moja na ni nani tunapeleka kwenye kitengo kingine. Sawa sawa? Nakuletea wa kwanza leo, leo ni Jumatatu. Kutoka mida ya saa 8 mpaka mida ya saa 10. Kutoka Monday to Friday, alafu ikifika Friday unaniambia kati ya hao wote watano who was the best. Sawa sawa? Tutakuwa tukienda pumziko fupi, alafu nitarudi naye msanii wetu. Producer, kazi kwako.
Hujambo mtazamaji, naitwa Eileen Pambo, karibu kwa taarifa. Mashambulizi ya Marekani huko Iran yazua hisia mseto. Mashambulizi ya Marekani kwa vinu vya nyuklia vya Iran yamezua taharuki ulimwenguni huku mataifa mbalimbali yakiwa na msimamo tofauti. Ujerumani kupitia waziri wake wa ulinzi Boris Pistorius imesema kuwa mashambulizi hayo ni habari njema kwa Mashariki ya Kati ya Ulaya, kwa kuwa operesheni hiyo imesaidia kutokomeza tishio kubwa. Australia kwa upande wake imesema pia kuwa inaunga mkono mashambulizi hayo. China imesema shambulio hilo la Marekani dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran limetia doa uaminifu wa Washington na kueleza wasiwasi wake kuwa hali hiyo inaweza kusababisha mzozo usioweza kudhibitiwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitisha mara moja kwa mapigano hayo, akihimiza kurejea kwenye mchakato wa amani na mazungumzo ya kina kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mwisho wa taarifa zetu.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu kwenye habari zetu awamu ya saa 1 ukisomewa nami Newton Ingui. Na tunaanza na habari kuwa Spika wa Bunge Moses Wetangula amemwagiza waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kufika mbele ya bunge ili kuweza kuelezea kuhusu kifo cha Albert Ojwang kwa undani zaidi. Tunaungana na mwanahabari wetu Lona akiwa kule kwenye upande wa bunge ili atuelekeze zaidi.
Mtazamaji wa Pepeta TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Uga wa Spoti ambapo leo tutaenda kuangalia kitu ambayo yamejiri katika ulingo wa spoti. Kuna mengi tu ambayo yanajiri, tukiangalia michezo za shule za upili zinaweza kunoga kabisa. Ukiangalia kule upande wa Trans Nzoia, mechi ziliweza kusitishwa katika awamu ya semifinali, na tutakuwa tunakujuza iwapo mechi hizo zitakuwa zinasonga mbele ama zitakuwa zinakatizwa na timu ambazo zilikuwa zinaongoza zitakuwa zinafuzu. Pia kuna mechi ambazo zimeweza kukamilika za FKF Premier League ambazo zimeweza kukamilika wikendi iliyopita. Nitakuwa nakupa matokeo kadri yalivyokuwa yamejiri. Pia kuna tetezi chungu nzima za uhamisho, tutakuwa tunaangalia nani anaenda wapi, nani ameenda ametoka wapi. Pia kuna mechi za FIFA World Cup ambazo zinaendelea, tutakuwa tunakupa matokeo na pia fixture jinsi zinavyoendelea. Mimi ni wako presenter Brian Lagat, ama ukipenda mwakiki wa soka presenter Brian Lagat, ambapo tutakuwa tunaenda sako kwa bako katika Kipindi hiki cha Uga wa Spoti. Usiende mbali, nitakuwa narejea muda usiokuwa mrefu.
Yo yo yo, karibu ndani ya Pepeta Mzuka. Hapa ni kila siku ya wiki kuanzia mida ya saa 8 hadi mida ya saa 10. Popote ulipo, karibu ndani ya kipindi ambapo tuko na burudani, elimu na hapo ndani tunateremusha mwanangu, tunateremusha na kicheko kama kawa kama dawa. Ni mimi mtangazaji wako Lasti Mpendwa, ukipenda pia unaweza niita Mpendwa na mamake. Kwa hivyo kila siku ya wiki usiende mbali. Kwa hivyo hapa ndio kipindi chetu ambapo katika ukurasa wetu wa Facebook tunajulikana kama Pepeta TV, ambapo utatupata live kila siku ya wiki pale YouTube kama Pepeta TV ama pale X Pepeta TV. Kama unaweza wasiliana nasi katika hayo mapage zetu itakuwa vyema zaidi, na kama si hivyo, vile nakwambia ni burudani ndani ya burudani, show bab kubwa ambapo tutakuwa na exclusive interview, tutakuwa na top 5 bangers of bangers. Kama we ni msanii, hichi ndio kipindi. Popote ulipo, karibu ndani ya Pepeta Afrika. Nani nani Lasti Mpendwa na mamake.
Kuanzia mchana hadi alasiri, jiji kuu la Nairobi limegeuzwa kuwa uwanja wa patashika baina ya polisi na waandamanaji. Kisa na sababu ni kusaka haki ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Waandamanaji hao ambao walikuwa wamebeba mabango yaliyonakiliwa jumbe tofauti tofauti za wanaharakati waliziba barabara kadhaa jijini Nairobi na kupelekea maafisa wa polisi kufanya kila wezalo kuwatawanya. Vitoza machozi zilitawala hewa huku polisi wakifyatua risasi angani kuwakabili waandamanaji ambao walikuwa wakiwarushia mawe. Nyingi za biashara hazikufunguliwa hii leo huku wafanyabiashara wakihofia kuporwa kwa mali zao, na wachache waliofungua biashara zao hii leo walikuwa wakiuza maji na barakoa tu. Magari mawili ya kibinafsi yaliteketezwa, ila haijabainika iwapo yalichomwa na waandamanaji au yaliteketezwa na wahuni walioingilia maandamano hayo. Wanaharakati wa haki za kibinadamu na wananchi wengine wameungana kwa kauli moja ya kutaka haki itendeke na kumtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat na maafisa wengine wa polisi waachishwe kazi kisha wakabiliwe kisheria. Mbendo Anyangu, Pepeta TV, Nairobi.
Jambo mtazamaji, naitwa Eileen Pambo, karibu kwa taarifa zetu za kimataifa. Mashambulizi ya Marekani huko Iran yazua hisia mseto. Mashambulizi ya Marekani kwa vinu vya nyuklia vya Iran yamezusha taharuki ulimwenguni, huku mataifa mbalimbali yakiwa na msimamo tofauti. Ujerumani kupitia waziri wake wa ulinzi Boris Pistorius imesema kuwa mashambulizi hayo ni habari njema kwa Mashariki ya Kati na Ulaya kwa kuwa operesheni hiyo imesaidia kutokomeza tishio kubwa. Australia imesema pia kuwa inaunga mkono mashambulizi hayo. China kwa upande wake imesema shambulio la Marekani dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran limetia doa uaminifu wa Washington na kueleza wasiwasi wake kuwa hali hiyo inaweza kusababisha mzozo usioweza kudhibitiwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano hayo, huku akihimiza kurejea kwenye mchakato wa amani na mazungumzo ya kina kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran.
Mtazamaji, karibu katika majira yetu ya Afrika. Mimi naitwa Wilfrida Chepkorir. Katika juhudi ya kuimarisha elimu katika kaunti ya Nairobi, sasa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amedokeza wazi kuendeleza mpango wake wa lishe bora katika shule zilizo katika kaunti ya Nairobi. Sakaja ambaye alikuwa akifanya ugavi wa chakula katika shule ya Mukuru, anaongeza kuwa huu ndio suluhu mbadala ya kupiga jeki elimu nchini. Kutoka hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu mwendo wa saa 9. Endelea kutazama runinga Pepeta TV. Naitwa Wilfrida Chepkorir.
2025 ni tumaini langu popote ulipo ubuheri wa siha. Fanya mtagusano nami mpaka tamati kwenye runinga Pepeta. Naitwa Innocent Ogaro.
Tung'we nanga kwenye taarifa ambazo tumezipa kipaumbele, ambapo katika juhudi za kupiga jeki elimu katika kaunti ya Nairobi, sasa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amedokeza wazi kuendelea na mpango wa lishe bora kwenye mashule hususan zile zilizoko kaunti ya Nairobi. Hii ikiwa ni njia mbadala ya kutatua suluhu la changamoto ya ukosefu wa ajira nchini. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Audrey Cherotich. Naam, na tukisonga mbele ni kwamba kwenye taarifa hii ya siasa ni kwamba vyama vya upinzani vimetaka serikali kufanya mashauriano mapana kuhusu kubuniwa kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC, huku mchakato wa uteuzi wa makamishna wa tume hiyo ukiendelea. Vinara wa upinzani wakiongozwa na Eugene Wamalwa na DAP-K wamesisitiza kuwa makubaliano ya NADCO yanataka mashauriano kati ya serikali na upinzani. Tutakuwa tunapokea taarifa hiyo muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa mtazamaji, tupokee tama la maji kisha tupunge unyunyu. Tutakuwa tunarejea tukikupasha baadhi ya zile taarifa ambazo tumekuandalia kwenye meza yetu ya habari hapa kwenye Pepeta TV. Kumbuka tuko kwenye majukwaa tofauti tofauti, hii ikiwemo X, ikiwemo TikTok na pale Facebook, ili kuendelea kuangalia yale ambayo yanaendelea kujiri katika taifa la Kenya kutoka kwa kila pande. Naitwa Innocent Ogaro, usiende mbali mtazamaji.